Katika maisha kuna wakati unaweza ukadharau,
Mhm.
lakini kuna siku utakumbuka.
Yes.
Kukumbuka katika Kiingereza nasema remember.
Remind, remember.
Waweza ukakumbuka kuna mazuri au unakumbuka na kuna mambo yamekuwa mabaya.
Mhm.
Wenzetu wako wapi? Hawako.
Mhm.
Lakini kuna siku watakumbuka siku moja.
Watakumbuka. Kweli, watakumbuka kuna siku.
Usichezee Mungu, na kuna muda wa Bwana.
Kabisa. Ni kweli.
Kuna muda utatafuta mtumishi wa Bwana hautamuona.
Haonekani.
Na ndio somo letu la leo.
Oh my God.
Kukumbuka.
Ero naye napenda.
Kukumbuka.
Kukumbuka jameni. Hey, Jesus.
Kuna muda unakumbuka muda fulani na ulikuwa na neema, lakini neema imepotea.
Eh. Mm. Kweli. Hai. Hey.
Kurejea kwenye hiyo neema
Mhm. Sika.
inakuwa ndoto.
Ndoto. Oh! Yesu tusaidie. Na kwa
Utakumbuka na wakati uko kwa mahali pabaya, mambo yamekwama,
Mhm. Umekwama.
umenaswa, lakini unakumbuka.
Hey.
Na muda wa kukumbuka ni mwingi sana,
Yes.
lakini hauna solution.
Oh Jesus.
Unajiuliza, nifanye nini?
Fanye nini?
Ulikuwa na marafiki, mulikuwa pamoja, mulicheza pamoja, lakini wote wamekuacha.
Mm. Yes.
Unakumbuka, nitatumia njia gani ili hawa marafiki tuendelee pamoja?
Mhm. Kweli.
Rafiki uliokuwa ukiongea na yeye, rafiki yule ambaye mlikuwa mnashare pamoja kwenye shida, kwenye yani hali tofauti, mkitembea mlikuwa pamoja, lakini kukukaribia inakuwa ngumu.
Mm. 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 Kwa ngumu.
Kumuona, usichezee muda wa neema.
Kweli.
Muda umepewa na Mungu ili ushiriki pamoja na wenzako, usiuchezee.
Mm. Mm. Kabisa. Kabisa.
Kuna muda ulipewa kazi ukachezea kazi, na muda ulipotimia ukasema ondoka, ukasema sitakosa kazi nyingine, lakini umetembea ukitafuta hata kibarua hata cha kufua, hauna hiyo neema.
Mhm. Kazi. Mm. Mm. Kweli.
Utakumbuka kazi yako. Yaweza kuwa ulikuwa na mume ukamchezea, kamwacha ovyo.
Mm. Mm. Mm.
Ulikuwa na mke kamwona kawaida, lakini kuna siku moja mtakapotengana utamkumbuka kwa mazuri aliyokutendea.
Mm. Kweli. Amen.
Waweza kuwa umepata mke mwingine, lakini huyu mke utamwona yuko tofauti sana yule ambao umepata.
Mm. Mhm. Mm.
Acha kucheza na muda ambao neema ya Mungu imeachilia juu yako.
Mm. Amen. Amen.
Usikae katika maisha ya kujuta.
Mhm.
Maisha yako ni kujuta kwa yale mazuri uliyotendewa na ya mambo yamekuwa mabaya, kisha unajuta.
Mm. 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 Mhm.
Wanasema it is late.
It is late.
Kuna minister moja ambaye mke wake ni mrembo.
Mhm. Mrembo kabisa.
Huyu minister wametoka chini pamoja na mke, wamevumiliana katika ndoa, wameendelea, lakini leo amekuwa minister.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini wakati wa minister sasa leo
Mm.
Namruka kama jogoo.
ametoka kwa nyumba, ameenda mahali pengine, ameacha mke, mke mrembo.
Jesus. Oh. Jesus.
Kumbe ndani ya nyumba kuna kasoro.
Mhm.
Mke anaposimama kando ya mume wake anamwambia, mimi na wewe, je, tunalingana?
Mhm. Huyo ni mke.
Huyu ni mke.
Mm.
Wanaponiona na wewe, je, mimi na wewe? Ni mambo yalikuwa yakitendeka, lakini muda mume akaamua, shetani amemwingilia
Mhm. Mm.
mke. Sasa nakumbuka
Mm.
ametafuta nyumba nyingine mahali fulani, mke anakaa huko peke yake na mama anakaa na watoto.
Mm. Mhm.
Lakini kuna muda mume anahitaji watoto wake, Baba anakuja na mama anakuja na watoto, akifika getini wanasema watoto wanaingia, lakini mama hautaingia.
Kweli. Hey. Hakuna tena njia katika maisha.
Hakuna, it's late for you. Analia machozi getini, wanasema hauruhusiwi kuingia mahali hapa.
Kweli.
Si mume anayeongea na yeye, lakini ni maskari wafanyakazi walio getini waliokuwa wakimfungulia kila siku, lakini hana tena muda.
Haizi funguliwa. Hey! Tusicheze na neema.
Usichezee neema ambayo Mungu amekupea. Siku ziko tofauti, majira na nyakati zaweza zikabadilika, lakini aliye na Mungu, aliye na Kristo, anajua nyakati hizi si muda wa kucheza. Anayetembea kwenye majira za Bwana anajua muda huu si muda wa kuchezea.
Kweli.
Watu wasiojua majira na nyakati za Bwana wanacheza, mwishowe wanakumbuka wakilia.
Kweli.
Soma kitabu cha Zaburi, Zaburi 137, kiingia mstari wa kwanza, tutashuka hapo pole pole, itakuja kutuonesha watu waliokumbuka lakini walikuwa kwenye machozi.
Kweli.
Huyu anazungumza verse 1,
100 verse 1.
137 verse 1. Anasema kando ya mito ya Babeli ndiko tuliko keti tukalia tulipokumbuka Sayuni. Hawa ni watu walikuwa watu wa Mungu, waliishi Sayuni, na Sayuni ni mahali pana neema, na Sayuni ni mahali pana madhabahu ya Bwana.
Oh.
Lakini muda huu hawako Sayuni, wameenda Babeli, wamekaa kwenye mito ya Babeli wakikumbuka.
Kweli. Kukumbuka mito ya Babeli.
Wanasema wamekaa kando ya mito ya Babeli. Babeli ni wapi? Babeli ni madhabahu ya giza. Babeli ni mahali kuna madhabahu ya shetani. Mito ni uwingi, ni chemchem ya uovu ambao ndio mahali wamekaa.
Yes.
Mahali hakuna neema, mahali hakuna kweli, mahali hakuna furaha, mahali pana kuomboleza. Wakasema kando ya mito ya Babeli, yaani kando ya uovu ambao umejaa mchafuko. Babeli ni mchafuko.
Kweli.
Sasa umekaa katika uovu ya uchafuko.
Kweli.
Sasa anasema tulikoikumbuka wapi? Sayuni. Wakumbuka Sayuni wakati uko katika shida. Hawa ni watu walikuwa katika madhabahu ya Mungu, na madhabahu ya Mungu ndiyo Sayuni. Lakini wanakumbuka hawako kwenye madhabahu ya Mungu, wamekaa kwenye madhabahu ya giza.
Kweli.
Wanalia wakiomboleza.
Kweli.
Hapo anasema tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Kuna neema iliyo Sayuni.
Kweli. Amen. Yes.
Kuna neema ya uwepo wa Mungu uliohisi ulipokuwa Sayuni.
Amen.
Kuna muda uliokuwa unaongea na Mungu na Mungu anasikia ulipokuwa Sayuni. Kuna wakati Mungu alikujia kwa maono, alizungumza na wewe ukasikia sauti ya Bwana ulipokuwa Sayuni. Kuna muda uliweka mkono juu ya watu wakapokea uponyaji.
Amen.
Sayuni pana ishara na miujiza.
Yes. Amen.
Ulizungumza na sauti yako ikasikika, Roho wa Bwana akafanya kazi ulipokuwa Sayuni.
Amen.
Lakini ole ukacheza na huu muda,
Kweli. Amen.
hizo nyakati zikapotea kwenye maisha yako. Sasa ni kulia na kuomboleza. Uko wapi? Uko Babeli.
Amen.
Kukumbuka ni wakati umeshindwa au umeshinda.
Nyumba hii inaonekana ni nyumba ndogo, lakini katika ulimwengu ya roho ni kubwa na watu ni wengi.
Kweli. Oh, amen. Amen.
Mtu asikudanganye.
Amen. Yeah.
Hawa watu walio Babeli wako katika utumwa kulingana na kutoheshima matamko, masharti ya kiroho.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wametembea kinyume ya mapenzi ya Mungu, wakakeuka kanuni za Mungu, na Mungu anaruhusu, anawaachilia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kweli.
Kaeni Babeli.
Mm-hmm.
Unapokaa Babeli, unapokaa kwenye mito ya uovu, elewa ulinzi wa Roho Mtakatifu unapotea.
Mm-hmm. Kweli.
Malaika wa Bwana yule aliyekuwa akija kwako akikuhudumia, huyu malaika anapotea.
Mm-hmm.
Ulikuwa unaita neema ya Mungu, neema ya Mungu inakujia, lakini wakati umeenda Babeli, katika mito, katika uovu wa dhambi,
Mm-hmm. Mm.
tayari mbingu inafunga mlango juu yako, inapotea.
Oh, Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Toka katika maisha ya kujuta.
Mm.
Maisha ya kujuta ni shida ambaye itakupeleka mahali pabaya.
Mm-hmm. Kweli.
Verse 2. Anasema katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wako Babeli, wamekaa kwenye nini? Miti kando ya mito ya nini? Ya Babeli. Hapo ndio wamekaa, lakini wametundika nini?
Mm-hmm.
Vinubi vyao.
Mm-hmm. Kweli.
Vinubi ni nini?
Mm.
Vinubi walivipokea walipokuwa kwenye neema ya Sayuni.
Mm-hmm.
Kwenye Sayuni walikuwa na vinubi walivyokuwa wakivichezea katika madhabahu ya Mungu.
Mm-hmm.
Lakini wameingia Babeli ambavyo hivi vinubi haviwezi vikafanya kazi.
Mm-hmm. Oh, Jesus.
Vinubi ni vipawa vya Roho Mtakatifu
Mm.
ulivyokuwa navyo wakati ulipokuwa kwenye madhabahu ya Mungu, uliposikia sauti ya Mungu, ulipomwimbia Mungu, Mungu akaachilia vinubi ndani yako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Kuna vinubi vya miujiza.
Amen.
Kuna vinubi vingine ambavyo ni vya uponyaji.
Amen.
Kuna vinubi vingine ambavyo ni ishara za Bwana lazima zitembee na wewe. Kuna vinubi vingine ni vya ufungulivu ambavyo ulikuwa navyo katika Sayuni.
Yes. Amen. Yes. Jesus.
Lakini unapokaa Babeli, hivi vinubi haviruhusiwi kuchezeka, lazima unaviweka kando.
Mm-hmm. Mm. Kweli. Oh, yes.
Acha nikueleze, kuna watumishi wengi, wengi walikuwa waimbaji, wengi walikuwa watumishi wa Mungu, wengine ni maapostolo, wengine ni manabii, walifanya kazi ya Mungu na ujasiri.
Mm. Mm. Kweli.
Lakini unapomkuta yuko Babeli, hana muda,
Mm. Kuba. Hana. Ya kurudi.
amechukua kinubi chake amekianika, hawezi kukicheza.
Mm-hmm. Mm.
Na katika nafasi aliyopo hakiruhusiwi kuchezeka, wakavianika.
Kweli. Mm.
Acha kuchezea Mungu.
Kweli.
Kuna muda vitu ambao Mungu alikuwa amekupea atavinyang'anya na wewe.
Mm. Kweli.
Kwani nafasi unapokaa si nafasi ya mahali vinubi vinaweza vikachezeka.
Kweli. Eh. Azizi.
Verse 3. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha, tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
Mm.
Watu walikujua ulipokuwa katika Sayuni, walijua neema uliyokuwa nayo katika Sayuni, walijua ya kwamba unaweza kutabiri, walijua ya kwamba unaweza ukaombea mtu.
Mm. Mm. Mm.
Alafu walipokuona Babeli wakatamani kile ulichokuwa nacho. Wewe mwenyewe ndani ya roho yako, itawezekanaje niimbe nyimbo
Mm. Hey.
za Sayuni ninapokuwa Babeli?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Oh yes. By your grace.
Haiwezekani. Watu wamekuona, wanajua kilichokuwa ndani yako, wamekitamani, lakini umewakuta Babeli.
Mm. Mm-hmm.
Na unapowakuta Babeli wanasema, jameni, sujaribu kutupea, utupee zile nyimbo.
Tusaidie. Mm.
Oh, walitaka furaha ndani yako, unajuta, nitawezaje kuimba nyimbo za Sayuni? Kuna muda utapata muda kuomba. Uko kwenye club na mtu anakujua ulikuwa Mkristo, atakwambia pastor, njoo niombee. Unasema haiwezi.
Siwezi. We can't.
Umechukua kinubi umekiweka kwenye mtu, na mwenye kinubi amechukua uweza wa kinubi, huwezi kuimba tena.
Kweli.
Wakati uko mateka, vitu vingine haviruhusiwi kutendeka kwenye maisha yako.
Ni kweli. Amen. Ni kweli.
Wakati uko mateka, unanyang'anywa vitu vya kiroho ambavyo ni vitu vya thamani ulivichezea muda fulani.
Kweli.
Ulikuwa na neema, neema imepotea.
Napotea.
Nahitaji watu wa Mungu
Amen.
tukumbuke mahali tumetoka,
Amen.
tukumbuke muda wa wokovu wetu.
Amen.
Angalia ni mwito gani uliokuleta mahali hapa, ni kitu gani kimekutoa Sayuni na umeonekana Babeli. Umesahau, lakini kuna muda utakumbuka.
Kweli.
Achana na wanadamu. Umejaribu kuwaonya, unawapea mashauri na wanaona mkono wa Bwana, wanaona ishara za Bwana, lakini kuna muda wametoka Sayuni wameenda Babeli, watakumbuka.
Kweli.
Lakini usikumbuke wakati uko mahali pabaya. Hapa anasema tutawezaje kuimba nyimbo za Sayuni? Nyimbo ni ishara, ni miujiza, ni alama za kiroho zilizokuwa zikitendeka Sayuni.
Kweli.
Ulipokuwa Sayuni ukapokea.
Kweli.
Wakati umepokea Sayuni, kuliko kukaa Sayuni, ukaondoka Sayuni ukaenda Babeli.
Yes.
Na hivi vinubi vyako ukavianika, kwani shetani ameingia.
Oh yes.
Zile nyimbo haziwezi kufanya kazi.
Hazifanyi kazi. They can't work.
Usifanye mzaa mtumishi wa Mungu, Mungu ambaye anapomtuma Nairobi ili akuje simama kanisa lake, alafu unaingia tena unatoka. Kuliko kutoka kwa uzuri, unatoka kwa ubaya.
Jesus.
Unaongea maneno, naona Mungu hayuko pale. Fanya angalisho, kuna siku utakumbuka.
Kweli.
Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Nchi ya ugeni ni wakati umepotoka katika sigara, ulevi, ushirikina, usharati, hali ya kutosamehe. Maisha yako hayana furaha, maisha yako hayana salama. Katika hizo nafasi ishara haziwezi kuonekana.
Haziwezi.
Uko kwenye nchi ya kigeni. Kwenye nchi ya kigeni kuna magonjwa, kuna kukosa kazi, kuna mikosi, kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe hawezi ukajielewa. Sauti ya Bwana inapotea. Jana ulikuwa na macho ya kiroho yamepotea, huoni tena.
Napotea.
Uliombea watu walipona, walikujua wewe kama pasta, walikujua kama wewe ni mwombaji, walikujua wewe ni nabii, walikujua wewe ni mwimbaji, lakini uko katika nchi ya kigeni. Ole kwako.
Kweli.
Wako katika magereza bila kujua. Ni magereza wewe mwenyewe ulijipeleka. Kuna gereza ambao umefungwa kwani hukusikia sauti ya Mungu.
Kweli.
Na kuna gereza nyingine ambao wanaweza wakakuweka wewe, hujakusudia kufanya mabaya, lakini kulingana na hali ya shetani akikuwinda aweza kuweka kwenye gereza. Acha nikueleze. Kuna mfano wa mtu mmoja ambaye anaitwa Paulo na Sila katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 hadi 31. Paulo na Sila walikuwa kwenye kazi ya Mungu wakitembea na madhabahu ya Sayuni mahali pote Simamisha Mungu katika maisha yao.
Yes. Kweli.
Lakini shetani akawawinda. Akasema vile nimetoa wengine katika Sayuni, nimewaweka kwenye mito ya Babeli, hapa wengine wanalia na hawa lazima watalia. Kumbe alikuwa amekosea.
Alikosea.
Hawa watu walitembea na vinubi vyao ndani ya maisha yao, hata waliwashika vinubi vyao vilikaa na wao, hawakuachilia vinubi vyao.
Yes. Amen. Yeah. Yeah.
Walitembea kwenye madhabahu ya Mungu, hata walifungwa, lakini walikuwa na jua siri, wakakumbuka kwamba tuna Mungu aliye hai.
Amen. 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 Hallelujah.
Muda ulipofika wakasema tunajua kwamba Mungu yuko.
Kweli.
Hakuna chochote ambacho kimeondoka ndani ya maisha yetu.
Amen.
Tuna vinubi vya Bwana vilivyo ndani yetu. Sasa tunavitumia kwenye madhabahu ya Sayuni. Hata wametuweka Babeli, lakini sisi tumebeba Mungu wa Sayuni ambaye ana uwezo, ambaye ana mamlaka katika ulimwengu ya kiroho.
Hallelujah.
Lazima Babeli itaona, itajua kwamba kuna Mungu aliye hai.
Amen. Oh, yes. Babeli itajua kuna Mungu.
Wakatumia nyimbo, nyimbo za furaha, nyimbo za ushindi, nyimbo za kelele za kumtukuza Mungu.
Eh. Eh. Eh.
Biblia inasema vinubi vyao vikaachilia nyimbo, mbingu ikasikia. Anasema misingi ya gereza ikatikisika, ikatikisika.
Yes. Ilitikisika. Hey.
Ikasema kuna watu wanabeba vinubi, wamekaa Babeli, hawajashiriki na Babeli, lakini wamekaa na vinubi vyao vilivyo vya Sayuni, vilivyo na uwezo na mamlaka.
Hey. Yes.
Shetani akaachilia, misingi ikatikisika, minyororo ikafunguka, milango ikafunguka. Acha ifunguke kwako katika jina la Yesu Kristo.
By the power of the Holy Spirit.
Hata wamekufunga na unajua kwamba umebeba vinubi vya Kristo ambavyo ni uwezo, ambavyo ni mamlaka.
Amen. Yes. Amen.
Shetani hana uwezo juu yako, mapepo hana uwezo juu yako.
Amen.
Lazima milango yako ifunguke, lazima kazi yako ifunguke, lazima ndoa yako ifunguke, lazima afya yako ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Unabeba kinubi cha Bwana kilicho cha Sayuni, unatembea nacho.
Yes. Amen.
Hata walikufunga, hata umaskini unatasika, ninasema bila kutangazia, leo pana neema, leo pana neema. Kumbuka Mungu wako ya kwamba ana nguvu, anakufungua, magonjwa yanaondoka
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes. Uwepo wa Bwana.
Jivunie kinubi chako. Katika kinubi pana neema, pana maisha ya utakatifu, pana maisha ya maombi, pana maisha ya kufunga, pana maisha ya kuchekeshea, pana maisha ya furaha.
Ni ukweli. Amen. Amen.
Ni kwani unabeba Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Glory. Glory. Hallelujah. Oh yes.
Leo kuna vitu wakati maisha yako imeshindwa kufunguka, kwani umeachilia vinubi.
Eh. Mwachilie.
Acha nikueleze, hata leo umekufunga kwenye Babeli, lakini umeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Hey.
Walikaa katika usiku, lakini saa za usiku ni muda wa Bwana ambaye Mungu anasikiliza watu wake. Tafuta muda wa saa za usiku za manane, tafuta muda wakati wa saa 9.
Kabisa.
Ni muda ambao mbingu inafunguka, inakuwa wazi juu ya watu walio wake.
Amen. Hallelujah. Yes.
Wanapolazimisha dunia, dunia inaachilia. Kinacholeta kuachilia ni wakati kinubi chako kinatembea na utakatifu.
Ni ukweli. Oh yes.
Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Acha kuangalia muda, umekaa muda mwingi katika shida. Kaa ukishikilia kinubi chako.
Amen.
Hata machozi hawezi kakiunuka na wewe, hata umekaa Babeli katika vifungo vya familia, katika laana ambazo zimekuja, lakini ukikaa na kinubi chako, kuna siku wataachilia katika jina la Yesu Kristo. Unaimba wimbo gani? Ni wimbo wa ushindi au ni wimbo wa kushindwa? Wengi wana vinubi lakini wanalia.
Nitakuambia haya machozi uyafute katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakuletea wimbo wa furaha ndani yako katika jina la Yesu. Hakuna kitu kinachoshindwa kwa Bwana, yote inawezekana.
Amen. Hallelujah.
Soma kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28, mstari wake ni 36 hadi 37. Deuteronomy 28 verse 36 to 37.
Yes.
Deuteronomy 28,
36. Deuteronomy. Aya, Kiswahili.
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati.
28 mstari wa 36. Kama umepata utusomee.
36.
Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 36. Nasema hivi: Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako, nawe huko utatumikia miungu mingine ya miti na mawe. 37. Nawe utakuwa ushangao na mithali na dharau kati ya mataifa yote huko atakapokuongoza Bwana. Kuna wakati Mungu yeye mwenyewe anakuruhusu uende huko anakushika wewe na familia yako na watoto wako, anakuweka huko.
Kabisa.
Anasema kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako ndio watakutawala. Anakurusha katikati ya watu, anakutoa kwenye furaha uingie kwenye huzuni.
Kwenye huzuni.
Anasema nao utakuwa mshangao, ni kwako ndio watu watakuwa naona example. Huyu mtu alienda kinyume ya mapenzi ya Mungu, alitembea katika Sayuni na akaachana na Sayuni na akakaa Babeli. Kuna alama lazima zitatendeka, na wewe utakuwa mfano. Nawe utakuwa ushangao na mithali na dharau kati ya mataifa yote huko atakapokuongoza nani? Bwana. Kuna watu wanatembea, wanaishi maisha ya shida, maisha ya kutobarikiwa, maisha ya kujiuliza imekuwaje. Wanasema ni shetani, na si shetani, na ni Mungu mwenyewe.
Mungu wewe mwenyewe.
Fanya angalisho unapokuwa Sayuni. Ukitoka Sayuni ukienda Babeli, kuna wakati Mungu anafunga milango juu yako na anaruhusu uaibike kila mahali, wewe na kizazi chako.
Kweli. Kila mahali. Kabisa.
Wakati umetoka Sayuni, elewa Mungu mwenyewe anakuongoza kwenye mateso ya Babeli.
Kabisa.
Kuna wengi ambao tunawaombea, Mungu anasema msiombee huyu, lazima atubu na kuongoza, ajenge tena vinubi ndani yake.
Msiombee.
Hii vinubi vikijengeka ndani yake, niko tayari kumsamehe na nitamrejea. Soma kitabu cha Yeremia 31. Leo sina mambo mengi, lakini nilipenda tu kuwapea neno la ushindi na kuweza kuturejesha tena upya mikononi mwa Bwana.
Amen. Yes.
Yeremia 31 mstari wa 34. Jeremia 31 verse 34 inasema, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Sema amen.
Amen. Amen.
Kuna muda Mungu ataachilia neema juu yako,
Amen.
kwa watoto, kwa wakubwa, na atasamehe uovu, dhambi ulizotenda zikakaa kwenye maisha yako, zile ulizofanya kwa kujua na zile ulifanya kutokujua, anasema atazisamehe na wala Hautaikumbuka tena uovu pamoja na dhambi, kwani umerudi wapi?
Kweli.
Sayuni.
Amen.
Acha nikueleze, kuna watu wawili katika Biblia
Mm. Mm.
ambao tukijifunza kwao tunaweza tukapata neema.
Mhm.
Mtu mmoja alipata ushindi ni Petro alipomkana Yesu mara tatu,
Kweli. Mhm. Mhm.
lakini mwishowe akalia machozi.
Mhm.
Si kama wale waliolia machozi wakiwa Babeli wakikumbuka Sayuni.
Mhm. Mm.
Huyu alilia machozi ikazalisha ndani yake toba,
Mm.
na hiyo toba ikamrejesha Sayuni.
Mm.
Na kuna mwingine katika Biblia anayeitwa Yuda, akakumbuka ya kwamba amemkosea Bwana, kuliko kulia machozi itakayoleta toba, akalia machozi itakayemwangamiza, akajinyonga. Hawa ni watu wawili katika Biblia. Leo tumefika katika haya maisha, waweza kuwa umekosea kuliko kutembea kama Petro, akakumbuka kwamba amemkana Yesu, yeye akanyenyekea akasema mimi narudi, akarudi Sayuni.
Mm. Amen.
Lakini huyu Yuda akalia machozi yakampeleka wapi?
Yes.
Babeli. Mungu hajatuacha.
Amen. Amen. Oh yes.
Mungu hajatuacha.
Hajatuacha.
Mungu yuko kwa moyo unayojuta na kukumbuka ni wapi nimekosea.
Amen. Amen.
Nyimbo zinaimbwa Sayuni,
Mm.
vinubi vya Bwana vinafanya kazi Sayuni,
Amen.
neema ya Bwana inatembea,
Amen.
ushuhuda wa Mungu unazidi kutekelezwa na watu wanashuhudia kwamba tumeona Mungu.
Amen. Amen.
Acha kuchezea huu muda,
Ni kweli.
usiwe miongoni waliolia kilio cha huzuni. Tutaimbaje tukiwa wapi? Babeli. Vinubi kukipoteza ni dakika moja, kurejeshewa kinubi chako yaomba muda.
Kweli. Kweli.
Paulo na Sila walipoimba, mbingu iko kwa wale ambao wanabeba vinubi vyao.
Amen.
Mbingu inashughulika sana, inasikia sauti ya watu waliokoka.
Amen.
Hata shetani aliingia kiasi gani, lakini unapobeba kinubi chako, jua kuna muda Bwana atasikia.
Kweli. Amen.
Misingi itatikisika,
Amen.
wachawi wataachilia maisha yako, magonjwa yataondoka. Hata walifunga, nasema leo wanafungua katika jina la Yesu Kristo. Hata walijaribu kuweka misingi kiasi gani, leo misingi inateketea katika jina la Yesu Kristo. Sauti ya Bwana inashuka kwa kinubi cha Bwana ambacho kinalia leo, kinahitaji walio wake, kinahitaji warudi Sayuni. Sayuni ni leo. Sayuni inaita watu walioenda, walio Babeli warejee. Ni neema ya Bwana kuwarejesha sasa, ili waimbe nyimbo za furaha, ishara za Bwana ziweze zikatendeka juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hii neema iko mahali hapa. Neema ya Bwana ikurejeshe tena upya kwenye madhabahu ya Bwana. Waweza kuwa uliteta mtumishi wa Bwana, yaweza kuwa uliongea mabaya juu ya Sayuni. Baba nasema rudi Sayuni, ndiyo kuna neema yako, ndiyo kuna kazi itakayofanyika, ndiyo kuna uponyaji wako, ndiyo kuna safari zako, ndiyo kuinuliwa kwako. Mungu anakuhitaji Sayuni, rudi Sayuni.
Katika jina la Yesu.
Mungu yuko Sayuni.
Hallelujah.
Mungu anafungua.
Amen.
Ishara za Bwana utaziona mahali hapa.
Amen.
Mikono ya Bwana iko juu yako.
Amen.
Unapokumbuka mahali ulipotubu, anasema tubu.
Mm.
Shairi letu la mwisho, Ufunuo 3
Amen. Amen.
mstari wake wa 2 hadi wa 3.
Mm.
Kwa Sema kumbuka, kumbuka wapi ulipoanguka. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 2.
Oh yes.
Nasema hivi: uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. 3. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Wala usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokujia kwako. Nasema kumbuka jinsi ulivyopokea na kumbuka na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Kumbuka maisha yako ya kiroho siku ulipookoka. Angalia mambo ambayo yamesalia ambayo hujaweza. Kuna vitu vingine ambavyo vinatafuta kufa kwako. Mungu anahitaji avifufue tena.
Amen.
Anasema maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Kuna wakati unajikuta umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, maisha yako yamerudi nyuma. Anasema kumbuka.
Oh yes.
Anasema usipokumbuka na kuacha, nitakuja kama mwivi na utajua saa nitakayokuja kwako.
Kweli.
Mungu anahitaji tukumbuke wapi tumetoka.
Amen. Amen.
Kumbuka kitu ambacho Mungu amekufanyia kwenye maisha yako tangu uliokoka.
Kweli.
Kumbuka kazi ambayo Mungu ametumia mtumishi wa Bwana anapokuombea.
Kweli.
Amekuombea, amekesha, amefunga juu yako, lakini hupendi kuelewa. Anasema usipokesha nitakujia kama mwivi. Mwivi anakujia muda haufikirie. Ni wakati utajikuta sasa umechukuliwa. Amekuja kwako kama mwivi, anakuchukua na kupeleka katika mateso. Utaombewa na watu, hakuna kitu kitakaofaulu, kwani ndani yako haujaamua kuua vitu vingine ndani yako.
Kweli.
Mungu amenituma mahali hapa nikupatie tena joto ya kiroho.
Amen. Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Mungu yuko mahali hapa na Mungu anatenda.
Amen. Oh yes.
Waweza mkabaki watu wawili, lakini Mungu yuko.
Mungu wako. Hallelujah.
Sayuni, neema ya Bwana iko.
Amen. Amen. Woo. Glory.
Hata unaenda Babeli kiasi gani, kuna siku utakumbuka.
Ni kweli.
Ikiwa nimekanyanga mahali hapa, mimi najua Mungu yuko mahali na Mungu anazidi kutenda.
Amen. Amen.
Achana na walioenda Babeli, achana na wao.
Kabisa.
Kuna siku atakuwa akikuuliza, nitakujaje mbele ya mtumishi wa Bwana? Vitu vilikuwa vimebadilika.
Kweli.
Jana nilikuwa naongea na kijana wangu, kuna mahali nilikuwa na preach, nikahubiri watu Mungu, watu waliokoka. Nikafika kanisa mlikuwa watu 70. Nikafanya mwezi mmoja watu ni 1200.
Kweli.
Nikafufua tena Mungu ndani ya mioyo ya watu.
Ya watu.
Babeli ilikuwa imeingia kwenye kanisa.
Kabisa.
Ndio shida ambazo leo tunazo. Sayuni usifikirie itabaki kuwa Sayuni. Watumishi wengi wamebadilisha iliyo Sayuni imekuwa ni madhabahu ya giza, ni Babeli.
Kweli.